Hapa sasa napenda kwanza kuzichemsha kwa dakika 2 au 3 hivi, na haya maji yake ambayo nayachemshia ndo ambayo naweka kwenye michuzi moja kwa moja. Naweza kuona hivi sasa ikiwa tayari imeshachukua kwenye maji, yani imeshaloa maji, imeshachemka kidogo. Yeah, hizi ni option nzuri sana kwa wale vegetarians ambao hawali nyama, wenye allergy na nyama. Hii ni nzuri sana sana sana. Hii pakti moja unayoiona hapa inatosha kupika 3 portions, yani wanakula watu watatu. Ni nzuri na zinakuwa na flavor tofauti tofauti. Unaona? Yeah, so hapa tumeshazichemsha kwa moto mdogo mdogo tu. Yani ukiziona ukiona kwa macho ni nyama kabisa. Kwa hiyo hapa najua kwamba tayari ipo tayari. Sawa, sasa tunaenda kuzima jiko. Okay, video ya jinsi ya kutumia jiko oven la gesi, ili plate langu ni la gesi tayari ipo na nitaweka link kwenye description. Cooking with Vai. Mimi hapa napenda sana kublend nyanya kwenye hiki hapa cha blender. Sawa, kwa hiyo nakata tu pande kubwa kubwa, na mara nyingi sana napendaga niki blend humo ni kwamba yani situpi kitu chochote chenye nyanya, yani situpi chochote, na wakati wa kublend siongezi maji wala nini. Na hapa sasa napendaga kuweka na vitunguu swaumu humu kwenye nyanya, kisha na blend. Kwa sasa hapa tunafunga, alafu tunaenda kublend. Tayari hapa tunafunga hivi, kwa tayari. Kwa hiyo bwana, fun fact about hii blender, ina miaka zaidi ya 10 sasa na haijawahi kusumbua. Na kitu ambacho kinasumbua ni hizi hapa button hizi, lakini yani miaka zaidi ya 10 na brand ni West Point, yani haijawahi kusumbua. Nakumbuka hii blender ilinunuliwa mwaka 2013. Kwa hiyo ina 2013, 2014 mwanzoni. Kwa hiyo ni blender ambayo ina zaidi ya miaka 13, haijawahi kusumbua. Na nakumbuka kipindi kile alinunuaga mama, ilikuwa inauzwa 250,000 jeshini. Kwa hiyo ni moja kati ya blender ambayo naipenda sana. So tunaenda kublend nyanya. Hii plate waga ina moto mkali sana, kwa hiyo sipendagi kuitumia mara kwa mara.
Ini mama.
Hamna grapes hapa. No grapes, no. Hapa tunaweka mafuta ya kula. Unajua tu kwamba mwenye matumizi kama haya siko peke yangu. Baada ya hapa, mafuta tu kidogo, si mengi sana. Tunaenda kuweka vitunguu maji. Okay, so feedback ya hii miko ya silicone kama huu ambao unautumia, na review yake ipo kwenye video pia, nitaweka link kwenye description ili uweze kuangalia. Na hii miko ni very convenient na inafaa kwa kupikia sufuria na stick kama hivi mboga na nini na nini. Okay. Kwa hiyo mimi ni sipendagi sana vitunguu mpaka viwe vya brown au vibadilike sana rangi. Napendaga vikiyeyuka tu, yaani vikishayeyuka kidogo tu, vikishaiva yani kidogo tu, niweke nyanya. Najua nakumbuka nyanya zetu ziliblendika vizuri sana, yani ziliblend. Kwa hiyo ujue kabisa kwamba ukiblend nyanya kwenye hiki kisagio ni kwamba hakuna kitu unaacha, maganda yote unamenya, unaweka kila kitu. Kwa hiyo unakuta unatumia nyanya chache na unapata mchuzi mwingi. So kutoka hapa, sababu sina viungo vingine vyovyote, Nitaweka nyanya. Kwa hiyo ninaweka nyanya si nyingi sana, ni nyanya tu mbili ndogo. Najua sisi huwaga hatuachi hivi vitu, huwaga hatuachi kabisa hii michuzi michuzi. Kwa sasa kutoka hapa nitaongeza huku chini moto ili iive haraka. Hapa hatuweki hata vitu vingi sana kwa sababu unajua hatuachagi michuzi, michuzi huwaga haiachwi. Kwa tunaongezea pale. Sasa tunaipa tu nafasi ya ile roast kuiva sawa sawa. Naweka na chumvi kidogo kidogo tu kuipa taste, maana kwenye zile soya nilichemshia kidogo na chumvi. Kwa hiyo sasa wakati hapa ambapo nyanya zinaiva, mimi napenda pia kutumia nyanya ya pakiti, so tunatumia red gold. Hii nyanya nilipikia jana mchana, kwa hiyo ikabaki. So napenda kabla nyanya haijaiva sawa sawa niweke na hii ili ziwe zinaiva kwa pamoja. Jamani, humu kwenye hii tomato paste hatuachi kitu. Sawa? Nothing is left here. Na wakati napika, jamani, leo ndo mgomo ule wa Kariakoo kufungua maduka umeanza. Yeah, mimi kwa kweli kusema ule ukweli, I wish ningekuwa Mkenya. Yaani Wakenya wako very strong kwenye kupambania haki zao, kufanya hivyo, kufanya hivyo. So na appreciate sana. Najua na viewers wengi tu kutoka Kenya. Jamani, hata sisi wa Tanzania tunaunga mkono in rejecting the finance bill 2024. Yeah, tunaunga kabisa mkono sana. So from here naona kabisa inaenda kuiva wakati hii inachemka, sawa, inaendelea kuiva. Tunaenda kuweka curry powder simba mbili. Lakini mimi katika watu walionifurahisha ni ile video ambayo imetrend eti mtu amekimbia na farasi wa polisi. Alafu baadaye nakuja eti kuona kwamba ile tu eti haikuwa farasi ya polisi, sijui ni clip tu ameunganisha. Hivi ni kweli? And again nikafurahi sana kuona ule mwizi aliopewa kipigo akisema Ruto ni mwizi. Yaani nimefurahi jamani, yaani nilikuwa nacheka tu kuangalia zile clip. Unaweza kuona sasa mchuzi ule umeiva. Sawa, nyanya zile zimeiva. Kwa hiyo tunaipa na nafasi curry powder na yenyewe pia ikaangike vizuri, kwa sababu ile jiko lina pleti kubwa. Sawa. Kwa hiyo hatutopoteza tena muda, tutachukua hizi soya tutazimimina. Kwa hiyo mimi naombea tu wafanyabiashara Kariakoo, jamani, mpate haki zenu. Sisi wa Tanzania tu wa kawaida tuko nyuma yenu. Pale ambapo mna protest kupata haki zenu, mna haki pia ya kufanya maandamano mpaka pale haki zetu zitakapopatikana, zitakaposikilizwa. Yeah. So tunaongeza moto sasa, alafu tunapika. Umeona eh? Na uzuri wa sababu nyingine kwa nini napenda kublend nyanya ni kwamba haiachi yale maganda maganda, yani inaenda yote. So hapa kama una carrot, una hoho, una nini na nini, unaweza ukaweka. Kama una njegere kidogo unaweka, ina make kwamba inakuwa ni very colorful. Na huu mlo ni mzuri sana kwa wale sio kama nyama, na wale ambao ni vegans ambao wana allergy na nyama, Kwa mimi hii tunaenda kuila na ugali, so nahitaji kidogo kupata ka roast roast, kidogo ka roast hapa, na ni moja kati ya mboga ambayo mtoto wangu anaipenda sana, yani anaipenda. So from here tutaacha ichemke kwa moto mdogo mdogo, kwa sababu hapa tu hii soya yenyewe ishaiva. So tunangojea tu.
Toka kambali DJ. Toka kambali.
Tumetoka mbali, tumemfuata DJ. Okay, so hapa tunangoja tu mchuzi uive, na tunaanza kwenda kuonja chumvi kama itakuwa inatosha au tuongeze. Nafikiri bado chumvi haitoshi kidogo. Sijajua kama inatosha kweli au. Kwa hiyo ndio hivyo. Wakaribu nafanya biashara tu kwenye maeneo. Mimi mwenyewe pia nafanya biashara na kodi zimekuwa ni kandamizi sana. Yaani wanaweka tu kodi. Okay, wanatupoza tu kidogo. Lakini hakuna kitu ambacho kinafanyika. Yeah, so kama ni kuna kutetea haki zetu, we have to. Unaelewa, we have to. Mimi sichochei, lakini ambapo tunapigania kutafuta haki zetu lazima, kwa sababu wanasiasa ni watu wasaulifu sana. Unaelewa, eh? Yeah, so Wakenya nawapenda sana. I'm also rejecting the finance bill 2024 together with you guys. Yeah, yani Watanzania wote ambao hawapo nyuma yenu ni watu wachache sana. Lakini ndio kabisa 95% ya Watanzania tuko nyuma yenu. Kwa hata msiogope mpaka kieleweke. Na nimeona kwamba Ruto leo amekubali kuonana na waandamanaji. So tunasubiria kuona.
Kambali DJ. Kamana. Toka kambali DJ.
So guys, hapo itachemka kwa muda wa dakika 2-3 ili mchuzi uive, na mchuzi umeiva. Yeah, unakula chakula mwanangu, sawa?
Awaba.
Na ugali.
Enda ugali.
Haya, so hapa mboga yetu imeshaiva.
Mama ini.
Hii ni tripod. Hapa mboga yetu ipo tayari jamani, naona yani ni kama nyama. I wish mngesikia hii aroma inayotoka hapa. Kwa hiyo tunaweka pembeni. Kuna mtu mmoja anakuja kusonga ugali. Ugali mnapika saa hizi au baadaye? Haya, kwa hiyo ugali utapikwa baadaye. So mpaka hapa tunafikia tamati. Na ugali mpishi anaenda kupika baadaye. Kwa hiyo mboga mnaweza kuiona. Jamani, soya imeitika. Soya imeitika. Yeah. Kwa hapa tunafunika. Pole. Kuja tutafute mfuniko hapa. Mfuniko wetu ni huu hapa. Huu ni mfuniko wetu, kwa hiyo tunafunika. So kama ulikuwa hujui jinsi ya kupika soya nyama, hivi ndo ambavyo inapikwa. So enjoy your meal. Let's meet on the next video. Bye.